Kuna hii changamoto ambayo unaiona hapa juu, sawa? Yes, kama ulishe kumuona mtu wako wa karibu, ulishe kumuona mwenza wako, ulishe kumuona rafiki yako ana changamoto kama hii, naomba uweze kunisikiliza kwa umakini sana. Huenda haujui ni nini, kwa hiyo tumia muda wako kuweza kunisikiliza kwa umakini. Hii changamoto ambayo unaiona hapa, hii changamoto inatokana na maambukizi ya virus ambao virus hao wanaitwa HSV, kwa maana kwamba ni herpes simplex virus. Lakini hii changamoto huwa tunaita ni herpes, na huwa ina aina mbili za herpes. Ikikutokea mdomoni kama hii ambayo unaiona hapa, hii huwaga ni herpes type 1, lakini kutokea sehemu zako za siri huwa tunaita herpes type 2, ambapo huwa inaitwa genital herpes. Sasa kama umekuwa ukiona dalili ya kupata vipele vyenye asili ya majimaji ama malengelenge katika sehemu ya mdomo kama hivi, basi tambua kuwa hiyo ni changamoto ambayo inatokana na maambukizi. Kwa kama ulikuwa haujui tatizo ni nini, basi nakufahamisha ya kuwa hayo ni maambukizi. Sasa na tatizo hili huwa linaambukizwa kupitia kushiriki tendo kupitia mdomo. Sawa? Kwa wale wote ambao wamekuwa wakishiriki tendo kupitia mdomo, maanake hii ni njia mojawapo ambayo huwa inaambukiza changamoto hii.